Mimi nafanya namna hiyo na
So hawa ndio the same people wenye wamehusika kwa hiyo maneno, daktari.
Hawa ni wakora. Nataka nikueleze hawa ni wakora, na hii ni mambo ndogo na hawatanijua, lazima niwape adhabu ambayo inastahili.
Haya. Baba Deno.
Yes.
Huyu ni nani? Mimi nimekuja kukulaki. Nimekuja kukulaki. Huyu ni nani? Nataka kujua nani huyu.
Enda. Nini wewe?
Hujui hata mtoto wangu.
Nini?
Kwani uko na bibi?
Eh. Unatupa maua kwa nini, bro?
Mimi nimekuja kukulaki. Nataka kujua nani huyu.
Kukulaki nani? Kulaki nani?
Wewe.
Nani?
Ilikuwaje Na imefika aje hapo?
Nani? Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako Deno.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu ni mtoto wako Deno.
Huyu ni nani?
Unataka kumkana?
Nani huyu?
Kwani uko unajua kama kuna mtoi?
Wewe ni nani?
Hakuniambia na hajaniambia kama ako na bibi.
Nataka kujua wewe ni nani.
Nini wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wako nani?
Huyu ni mke wake kama hujui.
Gani?
Na huyu ni mtoto wake.
Huyu.
Huyu ni Deno.
Nani? Kwa kamera wewe ni nani?
Mimi nimemtafuta.
Ah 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 ah. Ah ah.
Ah, achana na yeye.
Bro, bro, bro.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Wewe ni nani? Bro.
Ah, usivurugane, usivurugane, usivurugane.
Unachukua picha hapa. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usivuruge, usivuruge. Usivurugane, bro.
Eh? Wewe ni nani?
Daktari, umesema unawavuta hapa wale wenye wamehusika kwa hiyo mambo ya mzee.
Yes. Unajua mimi ikifika ni upande wa kazi, Hussein, sipendi mchezo.
Ni kweli.
Na kile naona wanafanya ni kujaribu kucheza na akili zangu, lakini mimi lazima nitawafuruta wakuja mpaka mahali hapa. Na naomba leo nisamehe kile nitaenda kufanya, maana sipendi msaa.
Ni kweli.
Sipendi mtu kukaa ni kama ananichezea mimi. Mimi ni mzee na nimeweza kufanya kazi nyingi, na kusema ukweli nitawaleta hapa, sitaki kujua mahali waliko na wanafanya nini, unanielewa?
Nakuelewa, daktari.
Yes, wewe ukiwa tayari wakati wowote nieleze niwavute wakuje mahali hapa.
Oh, so before wavute, maybe daktari, ningependa nikuambie, nikuelezee kitu kidogo.
Yes. Yes.
Kuna mtu ambaye anapost video zangu TikTok na Facebook na Instagram. Ningependa waambie.
Kwa idhini ya nani?
Sijui.
Yes, sasa.
Na anachukua namba, watu wanaitisha namba yako, anapeana namba yake, watu hawaongei.
Yes.
Waelezee venye unafanya kazi.
Yes, number one, mimi ukipiga simu lazima nizungumze na wewe. Ukisikia sizungumzi, huyo sio mimi. Mimi lazima nizungumze na wewe na hii sauti ile naongea. Usiposikia sauti kama hii, jua wengine ni conman.
Kweli.
Na Hussein usikupe wasiwasi, maana najua kwa dunia ambayo tunaishi watu ni wajanja, na sikiliza, hata kama uko na mbio ya msaada, kutaka kupata msaada, hakuna vile mtu anaweza shika simu na ameweka kando huko na kueleza ati sijui namna gani. Mimi ni mtu nazungumza na wewe, na ukitaka kusikia, ukitaka kujua unazungumza na nani, sikiliza ile sauti na ile sauti unaongea naye, maana huwa si ati inabadilika.
Ni kweli. Ni kweli.
Vile naongea hivi ndio naongea hata ukinipigia simu.
Ni kweli.
Yes.
Sawa, shukrani daktari.
Yes.
Turudi kwa kazi, vuruta watu wakuja hapa mara moja kwa sababu sitaki tupoteze muda.
Sijui, umesema niwalete.
Walete hapa.
Asante. Yes. Mimi nafanya namna hiyo na
So hawa ndio the same people wenye wamehusika kwa hiyo maneno, daktari.
Hawa ni wakora. Nataka nikueleze hawa ni wakora, na hii ni mambo ndogo na hawatanijua, lazima niwape adhabu ambayo inastahili. Maana mimi
Mbona hawasikii?
Zungumza nao.
Wanaweza ongea kweli?
Watazungumza, nikiwawekea irungu nitatoa hiyo mambo. Wazungumze ili waeleze ukweli, lakini siwezi zungumza nao kama wajaomba msamaha. Unanielewa?
Nakuelewa.
Yes. Usiweke hiyo kitu watafunja, usiweke mpaka waombe msamaha, ni waondolee hiyo kitu inawashawasha wao. Unanielewa? Wananishikashika Hussein, kataza hii watu. Yes.
Tunaomba tusamehe.
Nataka niwaulize, nataka niwatolee hiyo kujiwasha na mtanizungumza, mtaeleza ukweli. Asante. Wamesikia wenyewe ndio wamesema.
Wako sure ataeleza ukweli kweli, daktari? Unajua watu wanaona ni mzaa. Mimi hata naweza afadhalisha wakae hivyo.
Nauliza, mtazungumza ukweli ama?
Tutaongea ukweli.
Yeah.
Tutaongea ukweli, tusamehe.
Unachikuna kuna vizuri sana. Napenda. Wacha niweke fimbo hiyo kitu ishe na waweze kueleza ukweli kwanza. Asante, simameni. Yes.
Na kwani walikuwa wameoga ama walikuwa wapi, daktari?
Hawa ni wajinga.
Ni wajinga na leo wasipofanya kile nimefanya, niliwapa hiyo adhabu kwa heshima na kama mzazi eh. Na leo msipozungumza ukweli, kile kinaenda kuwapata hamtaamini. Hussein, mimi niko sawa, niko na hii.
Oh, ni kweli.
Yes. Unaelewa? Sasa leo lazima mzungumze ukweli, na nataka mnieleze mzee yako wapi, ndugu yako ako wapi?
Ndugu yangu hata sijui penye yako.
Unasikia Hussein? Nimeweza kufanya azungumze na tena
Hujui mahali ndugu yako ako?
Sijui mahali yako.
Na mmekujaje hapa?
Sijui.
Bwana yako ako,
Tumejipata tu hapa.
mzee yako ako wapi? Wacha kucheka.
Mi sijui mahali yako mimi.
Huyu ana smile ni pepo, hii ni pepo hii. Nauliza mzee ako wapi?
Sijui mahali yako, sijamuona mimi.
Nimewatoa kuwashawasha ili mzungumze na bure narudisha times 4.
Hamjui mahali mzee yako ako?
Ah.
Hujui mahali brother yako ako?
Sijui.
Mlienda kwa wakanga, mlienda ngoja,
Kutoka ile siku sijui ulituwekea nini, sijamuona.
mlienda kwa wakanga na mnafikiria mimi nalala, silali. Na yule mzee tunaenda na nyinyi mpaka mahali mlimuweka, na mkifika pale mseme ni kweli ni nyinyi, na pia mkikataa nitajua vile nitafanya. Hussein, sijui unasema namna gani?
Yes, daktari. Unajua mimi nataka ni wawarn before daktari afanye hii maneno kwa sababu unaona amewaleta hapa.
Yes.
Na venye inasemekana vile daktari hajasema, but mimi venye naona ni kama kuna mahali mmekuwa. Kwa sababu ukiangalia watu ni kama wamevaa viatu, wamekuwa ni kama wako masafari fulani. Ukiangalia hata hii viatu hii director iko na vumbi vumbi kidogo, ni kama kuna mahali wamekuwa. Hamjakuwa kwa nyumba. Mmekuwa kwa nyumba?
Eh, tulikuwa kwa nyumba.
Unaona? Unaona sasa? Wanasema wamekuwa kwa nyumba na hivi viatu iko na vumbi vumbi. Hata ukiangalia hii ingine. Na venye daktari anawaona anawaambia mseme ukweli mahali brother yako wako na mahali mmekuwa, kwa sababu inasema daktari anasema nyinyi ndio mnahusika kwa mzee wa brother yako kukua chizi na kudisappear.
Sisi sio tunahusika. Mimi kama mimi siko hapo kabisa. Siko kwa hiyo maneno.
Nani ako hapo? Nani ako hapo?
Daktari, chunguza hiyo maneno vizuri. Mimi siko hapo ndani.
Usiniambie nichunguze, mimi ni mzee, najua kile nafanya.
Siko hapo ndani na sijui yako wapi. Mimi sijui ulituwekea nini kutoka hiyo siku sijamuona.
Utajua, utajua.
Sijamuona.
Hawa watu wako na
Pia unasema the same story.
Eh, mi sijui mahali yako.
Kitu mbaya ikiwafanyikia mtakuja kulaumu channel yangu. Daktari akipeana adhabu yenye itakuwa permanent, maybe miguu ikuwe ya ng'ombe ama umee mkia, utafurahia?
Asitufanye hivyo, asitufanye hivyo juu
Hakuna adhabu atatufanyia juu tunajua vizuri, hakuna mahali tunajua tumemficha ama mahali yako hatujui kabisa.
Na mlijaribu kwenda wapi ni after amewapea hii adhabu? Kwa sababu daktari anasema kwa darubini yake. Unajua mimi nataka naongea na nyinyi kikando, ama msonge huku kando daktari kidogo tu. Songeni hivi tuongee bila mzee, kwa sababu mko sure mjaenda mahali.
hatujaenda mahali.
Mseme tu ukweli, daktari asiwafanyie hizo vitu amepanga. Unajua leo ameniambia hataki hata kuwa na utu.
Ah, ah, hakuna mahali tumeenda.
Sitaki mkuje mnilaumu baadaye.
Sababu yangu ni kali na lazima watajua.
Tafadhali. Mimi ni kama masista zangu.
Mimi sipendi mzaha.
Ukweli mimi kwanza naendanga kanisa. Mimi hakuna mahali kama hapo nimeenda. Eh, mimi
Wamekuja na wamekuja bado na uongo mingi, na kile naenda
So mimi nisijaribu kuwatetea mambo ikienda mbaya.
tutetee tu juu hakuna kitu
kufanya najua
Nitawatetea aje na
tumefanya.
mtafurahia.
mnakataa?
Hakuna kitu tumefanya.
Amesema mzee amesema mzee hawezi ugonga nje.
Yes, sipendi mzaha.
Mimi najua mzee akisema kitu amesema, kwa sababu
Hawa wanajua,
Mzee, unajua huyu mzee naye ni kama ako na
akiona maneno anasema.
wachaweza
mambo zake. Sasa anaonekana yeye
Na tungekuwa tumeenda
kufanya mzaha na nani?
ndio anajua hiyo mambo.
mahali si angetuona kwanza. Hakuna mahali.
Mbona amewavuta hapa kama si nyinyi mko responsible? Kwa sababu wamesema wenye wamefanyia mzee hiyo maneno anawavuta hapa.
Mi sijui kwa nini ametuvuta hapa, lakini mi hakuna mahali najua ako na hakuna mahali tumeenda. Toka tuachane ile siku. Eh,
So unajua condition ya mzee sasa hivi?
sijui mimi.
Hujui. Unajua venye brother yako ako? Mzee,
Yes,
umeona nimeenda kando hapo kidogo, pia nilikuwa nafanya kitu mbaya.
kabla hujaweza kuzungumza, hawa ni magaidi na Hussein, hakuna haja ya kupembeleza watu kama hawa. Sasa kile naona tu kama inawezekana tuende na wao, unanielewa?
Nakuelewa.
Tuende na wao mpaka mahali mzee yako, na mzee nimrudisha hali yake ya kawaida, maana mzee anateseka, na mimi siwezi kubali kitu kama hiyo, siwezi, siwezi, siwezi.
Na huyo Bobby nimejaribu kumuuliza, najua mahali yako, anasema imekuwa kwa nyumba.
Bobby, kuna watu, ngoja nikuulize, unajua usinione kama mtoto. Kuna watu ulituma wakaenda wakashika Bobby. Naona Bobby mahali moyo wake unalia na unahangaika. Mama wewe ni muuaji.
Ai, hapana.
Sasa wewe unataka kupingana na mimi, unataka kupingana na mzee.
Ai, hapana.
Ile nataka nikueleze ni kwamba kiburi yako haiwezi kusaidia. Maana naona Bobby mahali umempeleka Bobby ameshikwa, amefungwa kwa msituni.
Bobby ameshikwa, amefungwa.
Ako kwa msituni na ile msituni ni very risky.
Wow.
Kuna nyoka pale, kuna vitu zinaweza mung'ata zikamuumiza. Lakini huyu mwanamke hana utu. Lakini nataka nikueleze, chuma yako iko kwa moto. Na
Hapana, mimi hata sijui Mbombi ako wapi mimi by the way.
sawa, mimi basi ndio nimezungumza kama nimelewa. Tutaona nani nazungumza ukweli. Maana mimi sipendi msaa. Ikifika ni mtu mahali anataka kupoteza moyo ya mtu mwingine ni mbaya na adhabu kali sana.
Ni mbaya.
Na wewe nitakufunza lesson yenye utasahau maishani yako.
Unataka ifike hapo?
Wacha ifike. Usikuwe na huruma kwa mtu mwenye hajihurumii.
Ah, sifikia hapo lakini unjue mi hakuna siku nimefanyia Mbombi.
Huwezi huwezi pembeleza punda kwa mteremko.
Mi hata sijui ako wapi. Nitatumana aje?
Huwezi
Unajua ni vile mimi namhurumia daktari, ila hawajui potential yako.
Sijui mahali yako.
So unajaribu tu kuwa warn. Unajua
Unajua
saa zingine najaribu kuwasaidia lakini naona kama mimi niko tu hapa tu kama
unajua, acha nikueleze, ni vibaya sana kuchukua ng'ombe. Unauza ng'ombe kupeleka ng'ombe ingine shule. Ni mbaya sana na hiyo it is very risky. Sasa kwa hekima tumeweza kuwazungumzia, lakini bado wako na ukora ukora na uchanja uchanja.
naona.
Na kawaida yangu sipendi kuzungumza sana. Naomba tutaandamana na wao mpaka mahali mzee aliko, washuhudie nani alifanya hivyo. Wakiendelea kubishana, utaona vile nafanya kazi.
Ni sawa. Hivyo mko sawa hivyo? Mtaka kwenda kujua mahali mzee wako?
Lakini hiyo ya adhabu hapana.
Hapana, wewe unataka kujua mahali mzee wako. Kwa hiyo unataka kujua mahali ndugu yako hapo, si ndio?
Mahali brother yangu yako. Nataka kujua mahali brother yangu yako.
Unataka unataka kujua namna gani na wewe ndio mnasababisha hiyo maneno.
Ah, ah, mimi siko hapo.
Yes,
Siko kwa hiyo, siko kwa hiyo maneno.
wewe hakuna siku unakuanga hapo.
Hakuna siku nakuanga.
Na mbona kujikuna kuna inakupata?
Daktari, unajua mimi nashindwa hata hii maneno inaendaje. Juu mimi najikuna na sina hatia yoyote, sina makosa.
Mama, nataka unisikilize. Hiyo ulimi nitafanya utaimeza, ama niweke imee manyoa.
Ah, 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 utafanya kwa nini?
Manyoa itamea kwa hiyo ulimi, hautaamini. Ama niweke siafu, nitaweka siafu kwa mdomo.
Makosa gani nimefanya?
Utakuwa unatembea na siafu kwa mdomo.
Hakuna makosa nimefanya.
Hussein, ile nitaweka siafu kwa mdomo. Hii mdomo nitaweka siafu na niweke manyoa kwa hiyo nywele. Itamea nywele kama hizi ndevu zako.
Kwa nini?
Mimi ni mzee na sipendi ujinga.
Hakuna mtu ako na ujinga.
Vile unatesa yule ndugu yako sitafurahia.
Daktari, waacha kuwekelea watu maneno.
Na unajua nani ananipandisha hasira nawekelea watu.
Mimi sina ujinga na sijafanya hiyo kitu unasema.
Unaona? Na
Wewe na nyinyi huko mahali penye huyo mzee yako basi.
Ni sawa.
lazima tuende mahali mzee aliko.
Tupeleke daktari.
Yes, twende. Sasa naomba twende Hussein.
Yes.
Kama mko tayari naomba tuanze msafara na twende.
Sawa.
Yes.